Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi ya kuchangia hoja hotuba hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa kwanza ni kuelekeze kwenye uzalishaji wa chakula na lishe. Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali ya Tanzania ambayo kwa miongo mitatu imeweka concentration kubwa kwenye uzalishaji wa chakula na matokeo yake tumeona kwamba Tanzania tunazalisha chakula cha kutosha na tunajitosheleza kwa chakula kwa zaidi ya 100%, 124%. Lakini Mheshimiwa Spika, bado Tanzania tuna changamoto kubwa ya kilishe, tuna changamoto ya udumavu. Mheshimiwa Spika, changamoto ya udumavu ni kubwa. 30% ya watoto wetu wana udumavu. Mheshimiwa Spika, udumavu ni changamoto ambayo baadaye huwezi kurekebisha changamoto zinazotokana na udumavu. Kwa mfano, udumavu wa ubongo, udumavu wa mwili, kiasi kwamba wanafunzi walioko darasani huwezi kuwafundisha wakakimbizana na teknolojia ya sasa, na hata wanapokuwa watu wazima wanashinda kujijenga katika uchumi huu ambao teknolojia nyingi zinazotumika ni za kisasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni wazuri kwa kuzalisha. Ukiangalia na mikoa inayoongoza kwenye udumavu ikiwepo Iringa, Njombe, Rukwa, Geita, mpaka Bukoba, ni maeneo mazuri kabisa ya uzalishaji. Lakini hebu ona, tutakuwa na taifa ambalo kesho na kesho kutwa wana udumavu. Nchi 10 Afrika zenye udumavu, Tanzania ipo. Hii ni aibu kwa Tanzania, Mheshimiwa Spika. Katika miaka 60 ya uhuru tunayoongea, bado tunaongea udumavu, bado tunaongea changamoto za kilishe Tanzania. Tuone kuna gap hapa katikati, kwa sababu tumezungukwa na maziwa, tuna mabonde mazuri ya uzalishaji, tuna mifugo. Kwa nini bado tuendelee kuwa na udumavu? Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ya wekundu wa damu ambapo wanawake wengi wanaathirika. Wanawake walioko kwenye umri wa kuzaa miaka 15 mpaka miaka 49 wana changamoto hii ya upungufu wa wekundu wa damu, na vifo vingi vya uzazi vinatokana na upungufu wa wekundu wa damu. Hata na watoto asilimia karibu 50 wana upungufu wa wekundu wa damu. Mheshimiwa Spika, changamoto hii ni serious. Na kwa sababu tunayo rasilimali za kutosha, tuna vyakula vya kutosha, lazima tuone gap hapa katikati ni nini. Lakini kuna changamoto pia ya upungufu wa vitamini A. Tunaona siku hizi watu wana uono hafifu, hata wanafunzi, watu wa rika lote, watu wanavaa miwani. Hebu tuone Tanzania tuna gap wapi kiasi kwamba changamoto za lishe bado ni kubwa. Mheshimiwa Spika, kuna kampeni ya kitaifa, kuna kampeni ya siku 1000 toka mtoto akiwa tumboni mwa mamake. Lakini ukiangalia kwenye idadi kubwa ya wanawake walio kwenye umri wa kuzaa miaka 15 mpaka 49 ambao wanafika milioni 14,992,288, asilimia 47. Hivi hii kampeni imewafikia kwa kiasi gani? Kwa sababu udumavu wa mtoto, upungufu wa lishe unaanza toka siku moja kwenye tumbo la mama. Kwa kiasi gani inasimama kwenye wizara zote, kwa kiasi gani wanafanya? Kwa sababu ni aibu kwa Tanzania. Ili tuone mkakati huu kama unafitu kuondoa kabisa tatizo la utapiamlo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kampeni ziko nyingi. Ameeleza kwenye hotuba ya waziri peji namba 19 aya 193 mpaka 195 inaeleza mkakati wa nchi katika kuondoa upungufu wa lishe. Sasa kwa hiyo nafikiria serikali isimamie, wizara zote zichukue afua ya lishe kama mtambuka, kuona namna gani kila wizara na katika halmashauri zote kuweza kuweka budget ili kuweza kuondoa tatizo la lishe ambalo ni changamoto kubwa kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine ni kuhusu viwanda vyetu, uwekezaji katika viwanda, lakini matumizi ya mazao yanayotoka kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Spika, tunatumia fedha nyingi sisi, asilimia 60 ya vipuri, magari, mitambo tunaagiza kutoka nje, lakini kumbe tuna uwezo mkubwa basi kupunguza kiwango hicho kama tukikubali, tukiwa na nia ya dhati katika nchi yetu kutenga fedha katika bajeti hii, kuboresha viwanda vyetu na kuweza kutumia mazao yanayotokana na viwanda. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, tuna Kamatech Arusha. Kamatech ni jibu kwa vipuri vya wakulima na wafugaji. Wanatengeneza mashine mbalimbali, trekta ndogo zinazoweza kulima, kupanda, kuvuna. Wana mashine za kuvuna, wana mashine za kupukuchua, wana mashine mbalimbali. Shirishe ikafanya kazi kwa biashara Kamatech kuliko kuagiza hata mapawatila kutoka nje.
Pia wananchi wetu basi kwa uzalendo na sisi tuwe mstari wa mbele kuona kwamba watumie vifaa vya Camadec. Mheshimiwa Spika, kuna TEMDO. TEMDO wana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha vifaa mbalimbali kwa ajili ya taasisi zetu. Kwa mfano afya. TEMDO wanazalisha vitanda vizuri tu vya wagonjwa hospitalini. Wanazalisha vitanda vya kufungulia wagonjwa. Wanazalisha friji hizi ambazo zinatumika mchwari. Lakini sisi sasa hatutumii TEMDO kuzalisha hivyo vitu. Pengine na uwezo wao ni mdogo. Hivi kwa nini isifanyike? Tukiwa na nia thabiti kabisa ikafanyika local arrangement. TEMDO wakawezeshwa fedha na kila kitu, wakatuzalisha hivi vifaa ambavyo vinahitajika katika taasisi mbalimbali ikiwepo afya, ili kwamba tupunguze fedha tunazotumia za kigeni kuagiza hivi vitu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, TEMDO haiwezi kucompete na taasisi zingine kwa sababu kwa mfano Medical Store Department inavyoagiza vitu inatoa tenda ya kuzalisha vitu vingi ikiwepo syringe, ikiwepo nini, kiasi kwamba TEMDO haiwezi kucompete na taasisi zingine. Sasa serikali inaweza kafanya locally, ikawapa TEMDO kuzalisha vile vifaa vinavyotakiwa, pengine kama kuna gap ndio yagiza kutoka nje. Kwa hiyo nafikiri fikie uzalendo wa nchi yetu sasa kuona kwamba vile vitu vinavyoweza kuvalishwa ndani ya nchi yetu vizalishwe, tuwape nguvu, tuwape mtaji ili kwamba tuweze kutumia. Lakini lingine ni kiwanda cha KMTC, Kilimanjaro Machinery Tools. Mheshimiwa Spika, wanazalisha vitu vizuri sana, wanazalisha mpaka mitambo, wanazalisha viwanda vya sukari, wanazalisha vyuma vyote, nondo na vyuma vinavyotumika katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, hawa changamoto yao ni malighafi. Ukiona kiwanda kikubwa kama hiyo, na naishukuru serikali imefanya ukarabati, imesimika mtambo mkubwa wa kuyeyusha chuma, lakini inafanya kazi chini ya kiwango kinachotakiwa kufanya kwa sababu ya kukosa malighafi. Ina bado wanategemea chuma chakavu inayookotwa mitaani na kupeleka kwenye kiwanda ndio iweze kufua umeme. Mheshimiwa Spika, kama nchi yetu ina nia ya dhati, ni kwa nini sasa hivi tusikamilishe mradi wa Liganga ili KMTC wakapata malighafi ya kutosha na wana uwezo mkubwa wa kuzalisha vyuma ambavyo nchi yetu inahitaji katika miradi mbalimbali, katika miradi wa standard gauge na kujenga, ili kwamba kwa sababu tunatumia fedha nyingi kuagiza vyuma kutoka nje, ikawa suluhisho upatikanaji wa vyuma na kila kitu. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri serikali ingeweka kipaumbele kabisa katika kukamilisha mradi wa Liganga ili kwamba viwanda vyetu hivi ambavyo changamoto kubwa ni upatikanaji wa malighafi, vyuma, ambapo Liganga inaweza kuzalisha zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka, ikipatia viwanda vyetu TEMDO, KMTC ina uwezo wa kuzalisha kabisa vipuri vya kutosha kwa ajili ya matumizi ya Tanzania, kwa ajili ya taasisi mbalimbali, ili kwamba tuweze kujikwamua kutoka kwenye changamoto hii. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja na nimemaliza. Asante sana.
Asante sana.